Juu. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Jioni ya leo nimekubali kuokoka. Futa jina langu kwa kitabu cha wenye dhambi, andika jina langu kwa kitabu cha uzima milele. Nimekutenda dhambi, e Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Jioni ya leo, Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ukaniondolee dhambi zangu zote. Leo namkataa shetani na kazi zake zote na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naokoka na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Congratulations. Umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu. Nisikilize, umesamehewa dhambi zako zote. Hata kama uliua mtu jana, hata kama uliua mtu jana, umesamehewa dhambi zako zote. Hata kama ulikuwa muovu kiasi gani, umesamehewa dhambi zako leo. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yaani hivi leo Yesu akaja, parapanda ikalia, watu ambao wanakuhesabu mwenye dhambi duniani watashangaa, watakuona kwa kifuani mwa Ibrahimu ukiburudishwa kwa ajili ya kuurithi uzima wa milele. Pigia Yesu makofi mazuri jioni ya leo. Haleluya. Sasa nataka niweze kuomba na wote wenye mahitaji. Umgonjwa, una shida yoyote na unatamani hiyo shida ikuachilie leo, sio kesho, unatamani saa hii ikuachilie. Sogea hapa. Sogea tu hapa. Unatamani hiyo shida. Nisikilize, hutaki kesho, you want now that problem to get out. Sogea tu mbele. Sogea tu mbele. Waliosema mume wako akuache, I'm telling you, baada ya injili hii mume wako hatakupigia simu kwambia mke wangu tusameheane tuishi maisha mazuri tena. Una uvimbe, una ukimwi, you have HIV now. Nisikilize. Nisikilize. Ibada hii ikiisha, kama uko karibu na any dispensary, mahali kuna kupimwa HIV, nenda ukapimwe, utajigundua you are negative. Nisikilize, tunamhubiri Yesu aliyekufa, lakini siku ya tatu akafufuka. Ana mamlaka yote ametupatia. Akasema wekeleni mikono wagonjwa nao watapokea afya. Utapokea afya leo. Jesus, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kila moja. Patia microphone nyingine. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Jioni ya leo nimekuja mbele zako.
Kuja mbele zako,
Nahitaji nguvu zako katika maisha yangu.
hitaji nguvu zako katika maisha yangu,
Kila roho ya kishetani iliyofunga maisha yangu leo ninaikataa.
iliyofunga maisha yangu leo na ikataa
Roho za magonjwa, roho za mapepo leo ziniachilie katika jina la Yesu Kristo.
roho za
Katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Imba kwa sauti yako yote. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana ni wewe tu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana,
We Baba yangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu ya kichawi iliyofunga maisha yangu Leo ivunjike, leo ivunjike. Ina mikono yako juu, nikisema moja, sema Yesu nifungue leo. Unayetamani kufunguliwa leo utafunguliwa saa hii. Funga macho yako na mikono yako juu kila moja. Nikisema moja, sema Yesu nifungue leo. Ikifika mara ya saba, nguvu ya Mungu itakuja ipige hiyo roho ya kishetani, ipige hayo magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Moja, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Inua mikono yako juu sasa, nguvu ya Mungu inakuja. Mara ya sita, inua mikono yako juu. Mara ya saba. Touch, touch, touch. Saidia watu, touch, come out, yes, hey, touch, come out, come out, come out. Magonjwa, wachawi, raka parakatesh, usipitishe na watu na huku. Touch, touch, hey, laana zote, mizimu, mapepo, uchawi, hey, come out, come out. Roho za kichawi, rapatalakatesh, touch. Roho za kichawi, roho za mizimu, magonjwa, laana, mashetani, majini yote, roho za mapepo, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Touch. Out! Out! Ina mikono yako juu, ina mikono yako juu. Ndio hiyo nguvu, ndio hiyo nguvu. Aha, Jesus. Jesus. Kawa, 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 kawa. Te, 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 te. Paparapalakatesh, papaparakatesh. Mapepo na uchawi imepigwa, madhabahu za msoloni zimevunjika, zimekamatwa. Piga, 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 rosha na moto. Touch, touch, piga, piga. Na mikono yako juu. Hey, demons, demons, you demon, come out, out. Hey. Saidia watu wa Yesu. Saidia watu wa Yesu. Ina mikono yako juu. Ina mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, usinipite leo. Kila mapepo iliyokaa kwa mwili wangu, iliyokaa kwa nyumba yangu, toka sahi, toka sahi. Ina mikono yako juu. Unatamani kufunguliwa? Are you ready? Are you ready? Nikisema moja, sema Yesu nifungue. Mara ya saba unafunguliwa. Moja.
Yesu nifungue.
Mara ya pili.
Yesu nifungue.
Mara ya tatu.
Yesu nifungue.
Mara ya nne.
Yesu nifungue.
Ina mikono yako juu. Tayari nguvu ya Mungu ndio hiyo. Mara ya tano.
Yesu nifungue.
Mara ya sita.
Yesu nifungue.
Mara ya saba.
Yesu nifungue.
Touch. Touch. Come out. Ondoka. Ondoka. Mapepo, uchawi, laana. Huo ni moto. Huo ni moto. Huo ni moto. Huo ni moto. Kila mahali. Yes. Kila mahali. Touch. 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 Hiyo laana iondoke. Hiyo mapepo iondoke. Visirani viondoke. Majini iondoke. Madhabahu za kuzimu zivunjike. Chomeka, chomeka, chomeka na moto. Piga, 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 piga. Ondoka. Yes. Yes. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Hurumiwa. Hurumiwa na Yesu. Hurumiwa na Bwana Yesu. Hurumiwa na wewe pia. Hurumiwa. Hurumiwa na wewe pia.
Hurumiwa na wewe pia. In the name of Jesus. Nisikilize. Unajua watu wanafikiria ni kawaida. Tumekuja hapa, Yesu ameamua kukuhurumia. Ameamua kukuhurumia. Na ninaona watu wanatamani angalau niwafikirie mahali walipo niweze kuwaombea. I can see. Inua mikono yako juu mahali ulipo. Mgonjwa, weka mkono mahali unapoumwa. Alafu mkono mmoja inua juu. Father, thank you for your power. Thank you for your anointing. Wameweka mikono mahali wanapoumwa. Bwana Yesu, naomba nguvu zako zipenye sasa. Uvimbe uondoke sasa. HIV uondoke sasa. You demon umekaa kwa tumbo. We pepo umekaa kwa tumbo. Toweka. Toweka kwa tumbo. Toweka kwa kifua. Toweka. Roho ya kuparalyze. Uliyekamata kichwa. Ondoka.
Out.
Ondoka. I release healing power. Healing power.
Yes.
Healing power. Everywhere. Everywhere.
Yes.
Everywhere. Healing power. Healing power.
Yes.
Healing power. Jesus. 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 Healing power. Nguvu ya uponyaji. Ninavyonyosha mkono wangu hivi, malaika anagusa. Malaika anagusa tu. Malaika anagusa tu. Malaika anagusa tu. Healing power. Healing power. Healing power. Healing power. Pokea ukombozi. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uzima. Saa hii pona. Maumivu iondoke. Right now. Pokea uponyaji. Pokea uzima. Katika jina la Yesu. Kuanzia saa hii you are free in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Thank you Jesus. You are free. Check yourself. Jiangalie. Kama ulikuwa unaumwa na tumbo, kichwa, figo, umepona. Check yourself. Check yourself. Kesho ndio nitakuwa hapa nikiombea rasmi wenye mahitaji. Leo nimekuja kuombea uwanja tu. Hivi ndivyo tunavyoombea uwanja, lakini kesho nitakuwa hapa. Usikubali mamako, ndugu yako, babako akufie nyumbani. Mletee hapa, Yesu amhurumie bure. Jesus. Kuna mtu ambaye yuko hapa na kuna kitu Mungu ametenda katika maisha yako. Nyosha tu mkono wako juu. Ulikuwa umeweka mkono mahali fulani, lakini sasa unasikia umepona. Ulikuwa umeweka mkono mahali fulani na sasa husikii tena maumivu. Inua mkono wako juu. Check yourself. Nimesema jiangalie wewe ambao umeweka mkono mahali fulani, kama unahisi kwamba maumivu imepotea, unasikia Mungu ametenda kitu, inua mkono wako. Yesu, makofi mazuri. Nisikilizeni vijana wa Msoloni. Nisikilizeni watu wa Msoloni. Inawezekana tumekaa katika hali ya kuzoea hata wachungaji. Na hali wachungaji wapo wameweka mkutano ama ibada, tunaweza enda hapo tukaleta fujo. I am not that kind of a pastor. I'm telling you, ukiwa mimi nimekuja hapa, we have used a lot of money to be here. Ni kwa sababu Yesu ametutuma tukuje hapa wewe ufunguliwe. So ukileta fujo hapa, hutaona security akikufunga. In fact, maaskari wapo, lakini tukiwa hapa ni vita vya kiroho. I can speak a word. Unaona vile nimeomba hapa na unaona watu sijawaangusha. Mimi sijaekelea mtu mkono. You see the power of the Holy Spirit. The same same power I can speak. Na mambo yako inaweza ikaenda vibaya. So uliyekuja hapa, it is better you go home and relax. Upewe ripoti ya kuhusu mkutano wa Injili umekuwa namna gani, kuliko upige pige kelele ambazo hazina mpangilio. Amen. Sema Bwana Yesu, ninakupenda. Mpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Najua umepona, uko hapa na kuna kitu Yesu ametenda. Nyosha mkono wako tu juu. Tupigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Natamani kusikia ni nini ilikuwa inakusumbua alafu Yesu ni nini imeondolewa kwako?
Mimi nilikuwa na mkono wangu unasumbua, lakini saa hii nasikia umetulia.
Mkono upi?
Huo kushoto ulikuwa.
Ulikuwa na nini?
Hizi jonti zimepishana kidogo, umetulia.
Saa hii pigia Yesu makofi mazuri. Yesu ameponya. Nani mwingine? Nimewambia Yesu atahurumia watu leo. Nani mwingine kuna kitu Mungu ametenda? Nyosha mkono wako, utafuata tu hapo ulipo. Naona hapa ameinua mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi hapa nilikuwa nawaza kujiua leo, lakini roho yangu imetoka.
Amen. Oh. Njoo, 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 njoo. Alikuwa anawaza kujiua leo tu. Arabadagadesh. Sina mwingine zawe Yesu. Mimi sina mwingine.
Sina mwingine tawe Yesu,
Nani mwingine kuna kitu Mungu ametenda kwake? Kuna mkono pale.
Pasa, mimi nilipo figo, lakini saa hii nilikuwa nataka nikae, lakini niliposikia maombi yako saa hii ninasikia sawa.
Figo. Tupigie Yesu makofi mazuri. Figo zimepona. Wewe kama unafikiria ni mchezo, Yesu anaponya, anaondolea watu magonjwa ya figo. Oh, njoo hapa baba. Unaitwa nani? Wanakuita John. Oh, ni nini mwanangu? Ni kitu gani kile kimekupata? Ama umesikia tu tayari, yani haina haja niishi.
Yani kwa ufupi ni sipati usingizi, mapepo yananiandama na sikia kajiue nitakuua, yani mapepo ufupi.
Oh.
Alafu roho yaenda mbio. Sasa ndo nimegusa roho yangu imetulia wakati namshukuru Mungu. Yesu. Thank you. Shangilia, shangilia, shangilia.
Simama hapo. Simama, simama. Nyosha mikono yako tu juu. Umeokoka leo. Ulikuwa unaenda kanisani?
Nilikuwa naenda kanisani, lakini kitu kinanisumbua, nimemaliza mwezi mmoja.
Lakini ibada moja tu imemfanya mtu ahairishe kujiua. Inua mikono yako juu. Father, thank you for your power. Right now I release anointing of the Holy Spirit. Ni mapepo mliokuwa mmefunga maisha yake. I command you now, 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 come out. Achia maisha yake.
Yes.
In the name of Jesus. From now, demons hamna nafasi kwa maisha yake. Muondoke na msimrudie tena. Roho ya kujiua toweka. Jesus. From now you are free. Free. Ifurahikia maisha ya wokovu. Msijinyonge, tumtumikie Mungu aliye hai. Nani mwingine kuna kitu Mungu amefanya hapa? Oh Jesus.
Pasta, nilikuwa nasumbuliwa na kichwa.
Kichwa kilikuwa kinakuuma. Ulipoweka mkono kikatulia.
Kikatulia.
Yesu amekuponya. Nani mwingine? Kuna mkono pale.
Natatizika na mkojo wangu unatoka wenyewe bila ruhusa yangu. Sai Mungu ani
Mkojo umekauka.
nashukuru Mungu ni fundi kabisa.
Unajua huo ugonjwa unafanya wanaume wanawekwa pipe, lakini Yesu
Mungu ni fundi kabisa.
ni fundi.
Mimi nashukuru kabisa.
Ni fundi. Pigia Yesu makofi. Nimeona mkono mwingine hapo. Hapo mkono mwingine.
Bwana asifiwe. Mimi kwa siku ya leo nimepona. Bwana ni mwokozi maisha yangu.
Umepona nini?
Ilikuwa ni na kichwa kinaniuma. Sasa hivi leo Bwana afanya muujiza.
Umepona. Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mwingine? Usinyoshe mkono tu kwa sababu oh, naona mkono hapo. Microphone nyingi sana.
Nilikuwa na tumbo lilikuwa linaniuma,
Tumbo. Lakini saa hii tupigie Yesu makofi mazuri.
nimepona.
Aha.
Kichwa chaniuma mguu
Mimi nimesema waliopona, unasema kichwa kinakuuma.
kichwa chaniuma,
Chukua, ondoa microphone.
kiuno.